Happy New Week wapenzi watazamaji, ambayo tumeweza kuanza hii leo siku ya Jumatatu, tarehe ni 17 mwezi ni wa pili mwaka 2025. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio pamoja na afya njema. Karibu ili niweze kuwachambulia yale ambayo yameangaziwa kwenye magazeti mbalimbali, kwa sababu yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ni mambo ambayo ama ni habari ambazo zimeweza kufanyiwa uhakiki na kupatikana kwamba ni za kweli. Tuanze na gazeti la The Standard, wapenzi watazamaji. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti la The Standard likaweza kusema kwamba Ruto's blunders, yani makosa ambayo Ruto aliweza kufanya. Je, ni makosa gani haya ambayo Ruto aliweza kufanya? President Ruto's diplomatic missteps on regional conflicts and global alliance may have caused Raila Odinga the AUC chairmanship. Analysts cite his stance on the DRC crisis, Israel-Gaza war, and the failure to mobilize key African blocs as key setbacks. Raila conceded defeat, vowing to continue serving Africa in other capacities. Wapenzi watazamaji, gazeti hili limeweza kutoa sababu ambazo ni nne kuu ambazo ziliweza kuchangia mpaka Raila Odinga kupoteza kwenye uchaguzi wa African Union, uchaguzi ambao uliweza kufanyika siku ya Jumapili tarehe 15, yaani siku ya Jumamosi kuniradhi, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025. Sote tunajua kwamba Rais Ruto alikuwa ameweza kufanya nini? Kumuunga Raila Odinga mkono aweze kugombea kile kiti cha African Union, ili mradi aweze kumuondolea jam kutoka kwa taifa letu la Kenya, ili mradi aweze kupokea kitu ambacho kinaitwa uungwaji mkono wake Raila Odinga, yani aweze kupata support base yake Raila Amolo Odinga. Lakini sasa hivi mambo yameweza kuchemka. Kulingana na hili gazeti la The Standard, wapenzi watazamaji, ninaomba niweze kukuchambulia kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kulisoma na nimeelewa. The Standard wanasema kwamba jambo la kwanza ambalo liliweza kusababisha Raila Odinga akapoteza kiti cha African Union ni vile vita ambavyo vinaendelea upande wa DRC Congo. Kuna wale ambao wataniuliza, kwani vita ambavyo vinaendelea Congo sio vita vya Kenya? Mbona visababishe Raila Odinga kupoteza uchaguzi? Kuna mambo mawili hapa upande wa DRC Congo. DRC Congo kuna kikundi ambacho kinaitwa M23 kinapigana na serikali ya Bwana Felix Tshisekedi, na lengo kubwa la M23 ni kutaka kumuondoa mamlakani Felix Tshisekedi, rais wa DRC. Kwa hivyo basi, mtu yeyote mwenye anaonekana kwamba anaunga mkono M23 ni adui wa Congo na ni adui wa Afrika. Kwa sababu gani? There is no way mnaweza mkamuondoa mamlakani rais ambaye ameweza kuchaguliwa na wananchi. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So upande wa DRC tunaambiwa kwamba baada ya Felix Tshisekedi, rais wa DRC, kuweza kuchukua uongozi, kiongozi wa M23 aliweza kutorokea nchini Kenya kwa sababu yule kiongozi aliweza kupatikana akipanga kumuondoa mamlakani rais yule. Kwa hivyo basi akakuwa exiled, akakimbizwa. Mnakumbuka jinsi ambavyo akina Juliana Cherera walitoroka kutoka nchini Kenya wakaenda kukaa Marekani. Ndiyo jinsi ambavyo kiongozi wa M23 alitoka DRC Congo akakuja nchini Kenya, anaishi Kenya sasa hivi. Huyo kiongozi wa M23 anapanga maovu yote kutoka nchini Kenya.
Anapanga maovu ya kumtimua mamlakani rais wa DRC kutoka nchini Kenya. 2023 huyo kiongozi wa M23 aliweza kulaunch mkutano wa kuweza kuondoa serikali ya Felix Tshisekedi mamlakani. I think hicho kipindi bado Felix Tshisekedi hakukuwa amegombea duru ya pili ya kuongoza DRC, kwa sababu ni juzi tu aliweza kuapishwa alipoweza kugombea duru ya pili. Sasa kipindi ambapo huyo kiongozi alikuwa ameweza kulaunch nia ya kuweza kumuondoa mamlakani Felix Tshisekedi, anaoperate kutoka nchini Kenya. Sasa anauliza, kipindi ambapo huyu M23 leader anapanga maovu kutoka nchini Kenya, mbona hajawahi rudishwa katika taifa lake na Rais Ruto? Felix Tshisekedi anasema kwamba hivyo basi Rais Ruto wanashirikiana na M23. Vile vile Rais Ruto aliweza kumuunga mkono Rais wa Rwanda Paul Kagame. Paul Kagame mwenye anaunga M23 mkono kupigana na serikali ya Congo, kitu ambacho marais wa Afrika waliweza kuona kwamba ni kana kwamba Rais Ruto anachangia kwenye vita ambavyo vinaendelea upande wa DRC Congo. Kwa hivyo basi wakasema kwamba hawataweza kumuunga mkono kiongozi wa Kenya kwa sababu yani hawataweza kumuunga mkono mgombea wa kiti cha African Union kutoka taifa la Kenya kwa sababu kiongozi wa Kenya anaendelea kuhusika kwenye vita vya DRC Congo. Nina imani nimeweza kueleza pointi ya kwanza ambayo iliweza kusababisha Afrika wakaweza kumkataa Raila Odinga. Number 2, tunaelezwa it is because of Israel Palestine war. Kuna vita ambavyo vilikuwa vinaendelea upande wa Israel pamoja na Palestine, mahala ambapo Israel walikuwa wanapigana na Palestine. Tunaelezwa kwamba hapo nyuma Rais Ruto aliweza kuungana na Marekani, Marekani ambayo ilikuwa inaunga mkono Israel iweze kupiga Palestine. Nataka uweze kunisikiliza vizuri. So William Ruto aliweza kuunga mkono Palestine iweze kupiga, yani aliweza kuunga mkono Israel iweze kupiga Palestine. Na nielewa mpenzi mtazamaji. William Ruto kipindi kimoja aliweza kunukuliwa akisema kwamba hawataweza kuruhusu Palestine iweze kupiga Israel. Na cha kushangaza, kipindi ambapo kura za African Union zilikuwa zinapigwa upande wa Ethiopia, rais wa Palestine aliweza kupewa muda akazungumza na marais wa Afrika kwenye ule mkutano wa Ethiopia, kitu ambacho kiliweza kuua kabisa azma ya Raila Odinga kuweza kukuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika. Kwa sababu gani? Marais wengine walikuwa wanasikiliza rais wa Palestine except William Ruto, kwa sababu kipindi kimoja William Ruto aliweza kuunga mkono Israel iweze kutwanga Palestine. Sometimes basi, kabla hatujaweza kuamua kitu ama kabla hatujaweza kuamua kufanya kitu, wacha tuweze kuangazia, je, hichi kitu ambacho maybe tumeweza kuamua kukifanya kiko na madhara yake? Ukiweza kuangalia mataifa mengi ambayo yako na kura nyingi katika kanda la Afrika ni Waislamu, na hawa Waislamu waliweza kuamua kuunga Muislamu mwenzao mkono ambaye ni kutoka taifa la Palestine. Hiyo ikakuwa ni sababu ya pili ambayo iliweza kuchangia Raila Odinga kwenda nyumbani. Namba 3, kulingana na hili gazeti la The Standard, ni heri tuweze kuchukua muda lakini niweze kukueleza wapenzi watazamaji. It is because of Ruto's phone call to France. Kuna simu ambayo kama wiki tatu ambazo zimeweza kupita, Rais Ruto aliweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliweza kupiga kuelekea France na akaweza kuzungumza na rais wa France Emmanuel Macron.
Ruto alikuwa anamuelezea rais wa France kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea upande wa DRC Congo. Maraisi wa Afrika mzima, moso the Francophone countries, hawataki France katika kanda la Afrika. Those countries that speaks France hawataki kabisa France katika taifa le ama katika kanda la Afrika. Angalia taifa kama vile Burkina Faso wameanza kabisa kumalizana na France, hawataki Kifaransa kiweze kuzungumzwa pale. Taifa kama vile Senegal wameanza kufukuzana kabisa na France. Mataifa mengi ya Afrika yameanza kuchukia France. Na hivyo basi kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kupiga simu kuelekea France, ilionekana kwamba William Ruto anafanya urafiki na France, France ambayo ni adui ya mataifa mengi katika ukanda wa Afrika, yale mataifa ambayo wanazungumza kitu ambacho kinaitwa Kifaransa. Na hivyo basi marais wengi wakakasirika kabisa na hatua ya William Ruto kuendelea kufanya urafiki na France. Kwa hivyo wakahisi kwamba wakimpigia Raila Odinga kura, France itaenda kukua na agent wao Afrika. Kitu ambacho kiliweza kuamua ama kiliweza kusababisha marais hawa wakaamua kumpigia mgombea wa kiti cha African Union kutoka Djibouti. That is number 3. Number 4 na ya mwisho, it is about Sudan crisis. Vita ambavyo vinaendelea upande wa Sudani viliweza kumfanya Raila Odinga kutoshinda kiti cha African Union. Kwa sababu gani tunaelewa, tunaambiwa wapenzi watazamaji, vita vya Sudan vinajumlisha majenerali wawili ambao wanabishania uongozi. Jenerali ambaye anaongoza sasa hivi na jenerali wa kikosi ambacho kinaitwa Rapid Service Forces. Na tunaambiwa kwamba Rais Ruto anaegemea kwa jenerali mmoja badala ya kuweza kuwaleta wale majenerali wote pamoja, aweze kusikiliza vilio vyao, aweze kukua kama mediator. Kama mnakumbuka vizuri, there was a time mazungumzo ya amani yaliweza kusimama upande wa Sudani kwa kile ambacho Sudani walikuwa wanasema kwamba hawataki William Ruto kukua mediator, hawataki William Ruto kukua mtu ambaye anawaelewanisha, kwa sababu jenerali mmoja aliweza kusema kwamba William Ruto anaegemea upande mmoja. And those are the four reasons ambazo ziliweza kusababisha Raila Odinga kutoibuka mshindi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hilo ni gazeti la The Standard. Nimekueleza kwamba ni heri tuchukue muda lakini tuweze kuelezana haya mambo tujaelewe vizuri. Gazeti hilo la The Standard bado linazidi kusema kwamba M23 seizes key city in DRC Eastern. Tunaelezwa kwamba vita DRC bado vinazidi kuchacha, mahala ambapo sasa kikundi ambacho kinapiga serikali ambayo iko mamlakani kimeweza kuteka nyara mji mwingine. Stori ya mwisho katika gazeti la The Standard linasema kwamba era end of an era, Baringo Senator final chapter. Tunaelezwa kwamba kuna senator wa Baringo mwenye anaitwa William Cheptum mwenye aliweza kufariki siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025. Bwana William Cheptum, seneta wa kaunti ya Baringo, aliweza kufariki baada ya kuweza kuugua kwa muda mrefu. Amekuwa akipambana na ugonjwa. Huyu seneta William Cheptum ndiye aliweza kumaliza kabisa uongozi wa rais wa pili Bwana Daniel Moi. William Cheptum ndiye aliweza kuzika siasa za familia ya Daniel Moi kwa sababu tangia taifa la Kenya lilipoweza kujipatia katiba mpya, Seneta wa kaunti ya Baringo amekuwa ni Bwana Gideon Moi, mtoto wake Moi. Lakini William Cheptum aliweza kumaliza kabisa familia ya Moi. Kwa sasa hivi hakuna mtoto wa familia ya Moi ambaye yuko na cheo. Ukiangalia Nakuru, William Ruto aliweza kuondoa mtoto wa Moi kutoka kwa mbunge, I think Raymond Moi. Upande wa Baringo, huyu mtu ambaye anaitwa Cheptum aliweza kumuondoa mtu ambaye anaitwa Gideon Moi. Hayo ndiyo yameweza kuangaziwa kwenye gazeti la The Standard. Mbio mbio, mpenzi mtazamaji, ninakuomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Daily Nation. Gazeti hili likaweza kuangazia story bado ya Raila Odinga na William Ruto, ila story nyingine tofauti na wala sio ile ambayo tumeweza kuangazia ya kwanza. Wakaweza kusema kwamba big test for William Ruto and Raila Odinga handshake. Wakaja wakasema kwamba former Prime Minister Raila Odinga bid for the chairmanship of the African Union Commission was widely seen as a game changer in the Kenyan politics, but the loss and inevitable draws him back to the local scene presents the first major test for the opposition leader truce with President Ruto. Tunaelezwa kwamba, wapenzi watazamaji, kile kiti ambacho baba alikuwa anatafuta upande wa African Union kilikuwa kinaonekana kwamba ni kiti ambacho kitakuja kumuondoa Raila Odinga kutoka kwa siasa za taifa letu la Kenya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini mpenzi mtazamaji, kutoka hapo Raila Odinga hakushinda. Kwa hivyo basi ile handshake ambayo William Ruto walikuwa wamefanya na Raila Odinga ipo kwenye njia panda. William Ruto alikuwa anataka kuweza kupata uungwaji mkono wake Raila Odinga kwa kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga ameweza kushinda kiti cha African Union, lakini hakushinda. Sasa hivi baada ya Raila Odinga kutoshinda, imeweza kuharibu hisabati yake William Ruto, kitu ambacho tunaambiwa kwamba sasa itabidi William Ruto kuweza kurudi kwa meza kufanya mazungumzo na Raila Odinga aweze kusaini na yeye agreement, kwa sababu akimwachilia Raila Odinga, Raila ataanza maandamano na kampeni katika taifa letu la Kenya, kitu ambacho kitakuwa ni pigo kubwa kwake William Ruto, kwa sababu Raila Odinga anaweza akafanya muungano na viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, George Natembeya, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine kama vile kuna huyo mfanyabiashara Jimmy Wanjigi na wengine, kitu ambacho kimeonekana kwamba Raila Odinga akiungana na wale, William Ruto atakuwa na wakati mgumu. Kwa hivyo basi, hata nimeweza kumuona huyu mbunge wa Belgut Bwana Nelson Koech akisema kwamba Raila Odinga sasa atarudi nchini Kenya, yuko na experience, they want to accommodate that experience because Nelson Koech aliweza kusema kwamba Raila is coming back home. What will he be doing with his energy, experience and wisdom? I think as Kenya Kwanza we should accommodate that experience and the counsel that he will give us. It will help in bettering our country. Tayari unasikia huyu ni mmoja wa wandani wake Rais William Ruto anasema kwamba Raila anarudi nchini Kenya. Yuko na experience ya mambo mengi ya siasa, experience ya opposition, experience ya kupanga siasa. Atakuwa anafanya nini na hiyo experience yake? Akasema kwamba ni high time sasa waweza kumpea kazi, ndiposa aweze kufanya nini? Aendelee kusalia ndani ya serikali, wasije wakapata pingamizi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nimekueleza kwamba wakimwachilia Raila Odinga hivi wasahau uchaguzi wa mwaka 2027.
Wasahau uongozi ama uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza na kutoka eneo la Western. And of course, Raila Odinga and William Ruto can form a coalition na washindwe. Kwa sababu gani? Sasa hivi penye imeweza kufika, wananchi wameweza kumkataa William Ruto. Anyone who is seen supporting William Ruto ni adui wa wananchi. Wananchi waliweza kumwombea Raila Odinga aweze kuanguka, sio eti kwamba wanamchukia, hapana, ni kwa sababu aliweza kufanya mazungumzo na kuamua kufanya kazi na William Ruto mwenye serikali yake iliweza kuwateka nyara wananchi kipindi cha maandamano ya Gen Z. Vijana wengi waliweza kuuawa kipindi cha Gen Z. Ushuru umeweza kuongezwa, taxes zimeweza kuongezwa, corruption imeweza kujaa, hakuna kazi. Hayo ndiyo yameweza kuangaziwa kwenye gazeti la The Daily Nation. Nimekueleza kwamba mengine kama vile ya William Cheptum tumeweza kuyazungumza hapo, kwa hivyo basi hatutaweza kurudia. Ninaomba tukimbie kwenye gazeti la The Star. Gazeti la The Star limeweza kuangazia story nyingi hapa ambazo zinasema hivi: families splash millions of shillings on burials. How the dead are providing a livelihood for Kenyans. Tunaambiwa kwamba maafa katika taifa letu la Kenya ama kifo katika taifa letu la Kenya huwa kinachukuliwa kama ni kitega uchumi, mfumo wa kupata pesa. Gazeti hili likaweza kulinganisha mazishi ya Aga Khan 4, yule mwenye aliweza kufariki, na jinsi ambavyo Kenya inafanya mazishi. Gazeti hili linasema kwamba Aga Khan licha ya kuwa yeye ni tajiri, mazishi yake yalikuwa ni simple. Lakini ukija nchini Kenya, mazishi yameanza kukaa bei ghali. Familia zinatumia pesa nyingi ili kuweza kumzika yule ambaye ameweza kufariki. Kivipi? Mfano, gazeti hili liliweza kusema kwamba unapata kwamba tangazo la kifo peke yake it will take between 30,000 for announcement, sijui ni kwa redio, alafu 400,000 kwa gazeti. Kama umewahi fungua gazeti ukapata kwamba peji mzima, ukurasa mzima ni wa mtu fulani, maybe picha yake imeweza kuwekwa hapa, alafu hapa yote ni historia yake, jinsi ambavyo aliweza kusoma, aliweza kuoa lini, alianza kufanya kazi wapi, alianza kukaa mgonjwa lini. Hiyo gazeti mzima ikichukua ama hiyo kurasa mzima ikichukua mtu mmoja ni 400,000, kitu ambacho kimeweza kusemekana kwamba imekuwa bei ghali. Vile vile tunaambiwa kwamba biashara ya hearse vimeanza kukaa bei ghali. Media nowadays, live streaming ya mazishi pamoja na mambo mengine, kitu ambacho tunaambiwa kwamba sasa hivi the dead are providing a livelihood for Kenyans. Ni hayo ndiyo yalikuwa yameangaziwa hapo. Gazeti hili la The Star, hata si umeweza kuona hapo wameweza kuweka sanduku. Tunaambiwa sanduku ya bei rahisi ni shilingi 10,000, lakini executive coffin ni 150,000. Gazeti hilo la The Star pale juu wakaweza kumwangazia Raila Odinga, ambapo wameweza kusema kwamba rough road for Ruto after Raila's defeat in AUC chairmanship polls. I think hiyo tumeweza kuangazia mahala ambapo nimeweza kukuambia kwamba it's either William Ruto aweza kumaccommodate Raila Odinga, aweza kusikiliza kila kitu ambacho Raila Odinga atakuwa anamwambia, ama waweze kumwachilia Raila Odinga aanze kampeni za mapema. Tuweze kuingia kwenye gazeti la People's Daily. Gazeti la People's Daily bado ninaona kwamba ni ile story tu ambayo tumeweza kuzungumza hapa.
Ruto's blunders that cost Raila Odinga. President Ruto's position on DRC conflict, inexperienced diplomats and regional balance for Azimio leaders, loss for top continent job. Hizo ni zile ambazo tuliweza kuangazia mahala ambapo nilikueleza vita vya DRC, ile simu ambayo aliweza kupiga kuelekea upande wa France, vita vya Sudani, vita ambavyo viliweza kuendelea upande wa Israel pamoja na Palestine. Hatutaki kuweza kuzungumzia hayo mambo tena kwa sababu tutakuwa tuna waste muda. Bado hiyo story inajirudia, so we can refer to the first explanation. Tuingie kwenye gazeti la Taifa Leo. Ili gazeti la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, likaweza kuzungumzia kuhusu serikali ya Kenya Kwanza. Gazeti hili likasema kwamba Azimio wamesema kwamba hawataweza kuondoka ndani ya serikali baada ya Raila Odinga kuweza kushindwa, bali kitu ambacho watakifanya ni kuweza kumuunga William Ruto mkono amalize miaka yake 10. Tunaelezwa kwamba baada ya Raila Odinga kushindwa uchaguzi wa AUC, viongozi wa chama cha ODM wamesema hawataweza kutengana na Rais William Ruto kisiasa. Hatutamruka Ruto, ODM yasema. Huyo ni Junet Mohamed akaweza kusema kwamba ningependa kumshukuru Rais Ruto kutokana na msaada wake kwa rais katika uchaguzi wa AUC. Hatuwezi kumlaumu yeyote kwa kupoteza kiti. Wachanganuzi wa siasa wasema Odinga ana maamuzi matatu: kuendelea kumuunga mkono Ruto ama avunje mwafaka na ushirikiano baina ya Rais Ruto kwa kumuunga mwaniaji mwingine au awanie urais kwa mara ya sita katika uchaguzi ujao. So tunaambiwa kwamba William Ruto, yani Raila Odinga yuko na choices tatu: amuunge William Ruto mkono, aweza kuvunja uhusiano wake na William Ruto, ama aweza kuwania kiti cha urais 2027. Na nielewa. Lakini sasa ODM yenyewe imeweza kusema kwamba hawataweza kuondoka ndani ya serikali, wataendelea kusalia ndani ya serikali. Junet Mohamed amesema kwamba watabaki ndani ya serikali. Peter Kaluma, tuko na wabunge wengi kutoka upande wa kuna yule George Aladwa aliweza kusema kwamba ODM haitaweza kuondoka ndani ya serikali. Nimeweza kuona hata Ghetto President Gaucho na yeye akisema kwamba hawataweza kuondoka ndani ya serikali, na hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii akimkaribisha Raila Odinga nyumbani baada ya kushindwa, kamwambia kwamba Raila, haujaweza kupoteza, bali wewe ni wiji, rudi nchini Kenya tuweze kulikomboa taifa letu la Kenya, kitu ambacho kiliweza kuonekana kwamba Rigathi Gachagua anajaribu kumtongoza Raila Odinga akuje waungane ili kuweza kumtoa William Ruto mamlakani. Lakini sasa akina Gaucho, akina George Aladwa, akina Peter Kaluma wameweza kupingana na hilo.
Kifo. Eti mtu amekaa huko anangoja eti Raila atoke hapa na supporters wake wakija join Gachagua. Eti kwa maandamano kupiga Ruto. Hiyo wamejidanganya. Hata hiyo celebration yao ni ya upuzi, ni ya ujinga, wamejidanganya. Tumepigana sana. Watoto wameumizwa sana. Gachagua na timu yake waanze tu sisi tunataka kudefend Ruto. In fact tunataka Ruto abadilishe constitution. Kifo nitoe wewe kwa presidency. Ama ikuwe ni kuitana. Wewe utakuwa unachagua women rep Murang'a, Nyeri governor, Kiambu governor. Nini hii ya Ruto ni 10, akitoka hapo tunapanga, tutapanga hata tutawapea list. Ruto akitoka nani anaingia? Gachagua anaenda hapa bila hata mtoto wake kuwa MCA. So hii mambo eti mtu ana celebrate na tarehe 10 Raila anarudi. Arudi kufanya nini? Kufanyia nini? Eti kupigana Ruto. Sisi Ruto alitusupport 2007 akalinda kura. Jana alikuwa hapa hata hakulala kwa sababu ya Raila Odinga. Hakuna heshima alipea Raila Odinga. Uhuru alituchezea. Tena turudi hapo kwa hiyo puzi. Au mbebe mzigo yenu, sisi tuko na Ruto mpaka hiyo puzi yenu ni yenu.
Kwenye gazeti hilo bado la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, likaweza kuangazia stori moja ambayo ni yake Kithure Kindiki mwenye aliweza kuomba Raila Odinga pamoja na William Ruto kutotengana, waendelee kufanya kazi pamoja. Musitengane, Ruto Raila waambiwa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ome kuniradhi. Naibu Rais Kithure Kindiki awarai viongozi hao washirikiane zaidi bila kujali kura za AUC. So Kindiki yeye anasema kwamba anaomba Raila Odinga waendelee kushirikiana naye William Ruto ili Kenya iweze kusonga mbele. Kithure Kindiki anaelewa kwamba Raila Odinga wakitengana na William Ruto hakuna mahala ambapo William Ruto ataenda. So hapa hivi kitu ambacho kitaenda kukithiri, Raila Odinga ataenda kuweka matakwa yake kwa meza. William Ruto akikataa kuyatekeleza, Raila Odinga ataondoka. And that is it. Gazeti hilo chini kabisa likatuambia kwamba watu 1800 waomba kazi ya IEBC. Jopo la kuteua makamishna laanza leo kuchambua stakabadhi za watu 1848. Tunaelewa kwamba wananchi wanataka IEBC iweze kuingia mamlakani. Na tunaambiwa kwamba watu 1848 wamekwisha tumba nyaraka zao kuweza kuomba kazi za IEBC. Lile jopo ambalo liliweza kupewa kazi kuweza kutafuta IEBC linasema kwamba kufika mwezi wa 4 mwaka huu watakuwa wapo tayari kuweza kumtangaza mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishena wa IEBC. Ninaomba kutoka hapo turuke story tuingie gazeti la Business Daily, mpenzi mtazamaji, mahala ambapo sitaweza kuzungumzia story zote, lakini kuna story ambayo imeweza kunifurahisha mahala ambapo wamesema kwamba VAT collection drop first time since the COVID-19 pandemic. Collection from value added tax dropped by 4.3% in the 6 months to December 2024, the first such drop since the pandemic of COVID-19. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba chini ya utawala wa Rais Ruto ukusanyaji wa ushuru umeweza kupungua tangia kipindi cha COVID-19. Sote tunaambiwa kwamba kipindi cha COVID-19 ukusanyaji wa ushuru uliweza kupungua kwa sababu Wakenya wengi hawakuwa wanafanya kazi, na hivyo basi wale ambao walikuwa wanatozwa ushuru hapakukuweko na kazi ya kutozwa ushuru. Tunaambiwa kwamba tangia kipindi hicho sasa hivi VAT ambayo ilikuwa inakusanywa imeweza kupungua. Na mimi niko na sababu ambayo imeweza kusababisha mpaka VAT kuweza kupungua, wapenzi watazamaji. Serikali imeweza kuongezea wananchi ushuru mingi. When you increase the taxes, those people who are working, the number of Kenyans who are working, it drops. Sasa kipindi ambapo wananchi ambao wanafanya kazi idadi yao imeweza kupungua, do you think mtapata ushuru mwingi? Because ushuru ambao mlikuwa mnapata ni kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi na idadi yao imeweza kupungua. So William Ruto kama anataka kukusanya ushuru mwingi aweze kufanyia maendeleo, aweze kufanya nini? Aweze kupunguza ushuru, because akiongeza ushuru anafanya nini? Akiongeza ushuru makampuni mengi yanafuta wananchi kazi. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.